Bara la Afrika linaelezwa kwamba lina wakati mgumu katika kukidhi kanuni ya kunawa mikono kwa kutumia maji na sabuni, wakati ambapo mtu mmoja kati ya 10 anataabika kupata maji. Mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika VOA nchini Afrika Kusini, Anita Powell, amezungumza na moja ya taasisi ambayo hivi sasa inafanya juhudi za kuwapatia wananchi maji. Kenneth Bwire anaisoma ripoti hiyo.
Some people may think this disease is something that doesn't concern them, and that it will never affect them.
Baadhi ya watu huenda wanafikiri ugonjwa huu ni kitu ambacho hakiwahusu na hawatapata maambukizo.
That it is something they only read about in newspapers or social media or see reports about on television.
Hayo ni mambo ambayo wanasoma kwenye magazeti au mitandao ya kijamii au wanaona ripoti kwenye TV, lakini ukweli ni kwamba ugonjwa huu ni hatari kwa kila mtu pamoja na jamii zetu.
But it is very real.
Hayo ni maneno mazuri, lakini mojawapo ya changamoto kubwa sana kwa bara la Afrika ni fursa ya kupata maji safi kwa wote. Hata kwenye familia katika nchi ya Afrika Kusini ambayo imeendelea, mamilioni ya wakazi wana ukosefu wa maji ya bomba majumbani mwao. Itachukua miaka kadhaa kutatua tatizo hilo, na wakati huo huo taasisi za hisani kama Living Water International zimefanya jitihada za kutosha kuweka vituo vya maji na vituo vya kuosha mikono katika nchi kadhaa ikiwemo Kenya, Uganda, Rwanda, Zimbabwe, Zambia, Liberia, Sierra Leone, Ghana na Burkina Faso. Ofisa mmoja wa taasisi hiyo anayehusika na maji na usafi wa vyoo anasema watu wamevutiwa sana na programu hiyo. Hii ni muhimu hususan katika maeneo yenye wakazi wengi kama vile kambi kwa ajili ya watu waliokoseshwa makazi pamoja na wakimbizi. Katika sehemu hizo makundi kama Catholic Relief Services pia yanachangia juhudi zao katika masuala ya usafi.
And so we are able to reach well over 1 million Ugandans with new messages around hand washing and hygiene promotion in general.
Tumefanikiwa kuwafikia zaidi ya Waganda milioni 1 tukiwapa ujumbe mpya wa kuosha mikono na kuhamasisha usafi kwa jumla.
And so very specifically, that can mean, for example, that in the refugee settlements in the very northwest of the country, for example, like Bidi Bidi settlement, we have volunteers that are standing at the hand washing points where the refugees collect their drinking water.
Ni katika maeneo maalum, kwa mfano kwenye makazi ya wakimbizi yaliyopo huko kaskazini magharibi mwa nchi, kwa mfano katika makazi ya Bidibidi, tuna watu wa kujitolea ambao wanasimama kwenye vituo vya kuosha mikono, mahala ambako wakimbizi wanachukua maji yao ya kunywa, na wakati wanapochota maji yao ya kunywa, kimsingi tunatenga muda wa kuzungumza na wakimbizi hao kuhusu virusi vya corona na namna ya kujikinga vyema wao wenyewe na familia zao.
And while they're fetching their drinking water, we basically take the time with the refugees to talk to them about the coronavirus and how to better protect themselves and their families, to make sure to keep their water clean.
Kuosha mikono kunaonekana kama jambo dogo, lakini kwa tatizo lililopo hivi sasa, huenda hakuna jambo jingine muhimu ambalo mtu wa kawaida analoweza kufanya, na labda hakuna jambo jingine litakalookoa maisha ya watu wengi bila kuhamasisha kwanza. Osha mikono yako kwa maji na sabuni kila wakati.